Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tukiukia katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Na katika siku ya leo mseto wa kitakwimu utaangazia ligi kuu ya nyumbani Tanzania bara almaarufu NBC Premier League, ambapo tukianza na taarifa hii ni kwamba klabu ya Simba wamemaliza katika nafasi ya tatu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2015-16. Pia Yanga imekuwa timu ya kwanza kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara kufikisha pointi 80 katika ligi yenye timu 16. Na Azam wamefanikiwa kufuzu kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya pili tangu wapande ligi kuu mwaka 2007, wakifanya hivyo tena mwaka 2014 na mwaka huu tena wakifanikiwa kufuzu wa 2024. Vile vile Aziz Ki ndiye mchezaji pekee msimu huu wa NBC Premier League ambao umeisha hivi karibuni aliyefunga hat-trick mbili. Pia Aziz Ki amekuwa kiungo wa kwanza kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara kufikisha magoli 21 katika msimu mmoja. Na Aziz Ki pia ameivunja rekodi ya Mohamed Hussein almaarufu Machinga ambaye amekuwa mchezaji wa kwanza kuhusika kwenye magoli mengi 29 ya ligi kuu Tanzania bara ndani ya msimu mmoja tangu ligi ianzishwe. Aziz Ki akihusika kwenye magoli 29 akifunga magoli 21 na kupiga assist 8. Machinga yeye alifunga magoli 26 na kupiga assist 2. Na vile vile ni kwamba Aziz Ki amekuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kufunga magoli zaidi ya 20 ya ligi kuu Tanzania bara tangu Hamisi Tambwe afanye hivyo mwaka 2016 naye akifunga magoli 21. Aziz Ki pia amekuwa mchezaji wa tatu katika kipindi cha miaka 15 ya ligi kuu Tanzania bara kufunga magoli zaidi ya 20 akiungana na Hamis Tambwe aliyefunga magoli 21 msimu wa 2015-16, Meddie Kagere aliyefunga magoli 23 msimu wa 2018-19 na Stephane Aziz Ki naye aliyefunga magoli 21 msimu huu ulioisha hivi karibuni wa 2023-24. Vile vile hii ndio orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara katika kipindi cha misimu 9 iliyopita. Tukianza na msimu wa 2015-16, Hamis Tambwe akifunga magoli 21, msimu wa 2016-17 Simon Msuva akifunga magoli 14, msimu wa 2017-18 Obrey Chirwa akifunga magoli 14, msimu wa 2018-19 Makambo akifunga magoli 17, msimu wa 2019-20 Molinga akifunga magoli 12, msimu wa 2020-21 Yacouba Songne akifunga magoli 8, msimu wa 2021-22 Mayele akifunga magoli 16 na msimu wa 2022-23 Fiston Mayele tena akifunga magoli 17 na msimu huu ulioisha hivi karibuni wa 2023-24 Aziz Ki akimaliza na magoli 21. Vile vile taji waliloshinda Olympiacos ni la kwanza kwao kwenye michuano ya Ulaya ngazi ya klabu, ikiwa ni katika fainali yao ya kwanza, na wamefanikiwa kufuzu moja kwa moja shindano la Europa League msimu ujao. Pongezi kubwa sana kwao vijana hao wa Ugiriki. Pia mshambuliaji Morocco El Kaabi aliyefunga goli pekee katika mchezo huo wa fainali, goli lake hilo ni la 12 kwenye kipute hicho cha UEFA Conference League, ambapo ndiye mfungaji bora na pia goli lake ni la 16 kiujumla huko barani Ulaya ngazi ya klabu msimu huu. Amekuwa na mwenendo mzuri katika msimu huu ulioisha hivi karibuni na akifanikiwa kuiongoza klabu yake hiyo kushinda taji kubwa kabisa la michuano hiyo pendwa ya Ulaya. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.